Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Somo letu hasa leo lilikuwa makruhu, lakini nisema ili tuliache kiporo kwa sababu lina vikorombwezo vingi. Tuiguse angalau hii makruhu nini. Taarifu hukmuhu istilahu alhanafiyati fi, tena mapatano ya mahanafi ndani yake. Utamkuta sahanafi kwenye usuli wake ana mambo yanatofautiana na jamhuri, kama hapa kajana lake peke yake ambalo tunaliona ni zuri sisi na huko atakuja na lake. Taarifu almakruh, utambulisho wa makruh ni nini? Almakruhu huwa ma talaba shari'u tarkahu, makruhu ni lile ambalo mweka sheria ametaka liachwe, la ala wajhi alatmi wal ilzami, si kwa namna ya ulazima na kulazimisha. Sasa hii ni kinyume cha mandubu. Ukirudi kwenye mandubu kule kasema mandubu huwa ma talaba shari'u fi'lahu la ala wajhi al-atmi wal ilzam. Huku kasema al-makruhu ma talaba shari'u tarkahu. Kwa hivyo tofauti ni kipengele kimoja tu. Kwenye mandub talaba shari'u fi'lahu, kwenye makruhu talaba shari'u tarkahu. Basi ndio kati ya mandubu na makruhu wanapishana kwenye kipengele moja positive, nyingine negative, eh? Si kwa njia ya ulazima na kulazimisha. Waturafu alkarahatu, na makruhu unajulikana imma bimadati alfi'li, ama kwa mada ya kitendo dali alayhi kinachoonyeshea, mithlu mfano kauli sallam, inna Allaha harrama huquqa lummahati, hakika Mwenyezi Mungu ameharamisha kuwaasi mamama, wa wa'dil banati, na kuwanyonga mabinti, wa man'an wahati, na zuia na lete. Hadithi hii tushawahi kuisema huko nyuma, lakini nafikiri mshasahau. Mwenyezi Mungu harama, kaharamisha uquqal ummahati, kuwatupa mamama, kutokuwajali mama zake mtu, wa wa'da albanati, na kuwanyonga mabinti, ndo ile wa idhal mauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat. Wa man'an wahati, nazuia nalete, manake we chako hutaki kutoa, lakini cha mtu unakitaka. Kama hutaki kutoa vya watu usichukue. Muungwana akipewa lazima naye atoe. Walisema washairi wakongwe wa hapa Zanzibar. Man'an wahati, zuia nalete, manake yeye mwenyewe chuma hamegwa hatoi, lakini pakitokea sadaka kimbelembele akachukue. Yeye anataka kupewa tu, kutoa hataki. Hii Mwenyezi Mungu kalikataza. Wakaraha lakum thalatha, na kachukia kwenu mambo mangapi? Matatu vile vile. Qila waqala, imesemwa na amesema, he says, yani hapa na pale, mambo ya umbea hayo. Una habari bwana, nasikia Sheikh Msaba kaachana na mkewe. Una habari bwana, nasikia fulani yuko hivi. Una habari, qila waqala, qila waqala, qila waqala, umbea, story hizi kazichukia. Wa kathrata suali, na wingi wa kuomba, au wengine wametafsiri wingi wa kuhoji. Yani yeye ni mdadisi, kila kitu anauliza mpaka inakuwa kero. Na wengine wanasema anaomba tu yeye, hata kama ana uwezo, mpaka anajikuta keshapata, anaomba tena. Wa idhaati almali, na kuipoteza mali bure, ukaitumia mali katika mambo yasiyoleta faida ya dunia wala ya akhera. Haya kayachukia Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo anatoa mfano wa karaha hizi, qila wa qal wa kathrati sual wa idhaati almal, haya ni karaha. Yale ya nyuma akasema inna Allaha harrama, na kwa hadithi hii inaonyesha wazi kwamba haramu na makruhu ni vitu viwili tofauti, kwa sababu mwanzo akasema inna Allaha harrama, alafu uquqa lumahati wa wada albanati wa man'an wahati wa karaha lakum. Kwa hivyo karaha ni tofauti na harama. Kwa hivyo makruhu ipo tofauti na mtazamo wa hawa waliokuja sasa, vikanzu hawa don't touch, nisfu saqi, Akikaa hivi kidogo tu chupi unaiona kila wakati unamwona naye kama mwanamke anavuta kanzu, mashaka matupu. Wao wanasema hakuna makruhu, hakuna makruhu, haramu tu basi. Innal harama bayin wa innal halala bayin wa innal harama bayin, vilobakia vyote mushtabihati tu. Lakini hadithi hii inasema haramu ipo na makruhu ipo. Ndo inna Allaha harrama uquqa lumahati wa wa'da albanati wa man'an wahati wa karaha. Kwa hivyo anaonyesha karaha ni kitu kingine na harama ni kitu chingine. Tumefahamiana vizuri hapo? Kama ingekuwa ni harama zingeunganishwa zote pamoja katika harama tu basi. Kwa hivyo kaonesha makruh ina uzito tofauti. He, hatari. Wa qawlu sallallahu alayhi wasallam aidan, Na kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema abghadhul halali ila Allahi talaq, halali inayochukiza zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni talaka. Kairuhusu, lakini hapendi itumike ovyo. Sio mnatumia tu ovyo kwa sababu imeruhusiwa. Kwani kula dawa haijaruhusiwa? Lakini ule dawa wakati wote tu unaumwa huumwi, upige madonge tu. Si unapoumwa ndio unapotumia dawa. Kwa hivyo na talaka mpaka panapotokea tatizo ndio itumike, sio kuitumia ovyo. Au bisiyaghi, kaiandika vipi hiyo siyaghan? Kaifanya kwa alifu ha? Bisighati, kuna te huko mwisho, imejitokeza te mwisho kwenye vitabu vingine, kwangu haijajitokeza. Ha? Kuna alifu, kuna te. Ehe, mwenye kitabu ambaye mwisho kwenye sigha kuna te anyoshe mkono. Bisighati iko te. Haya basi igeuzeni te hiyo, si alifu hiyo. Ni te ya duara. Au bisighati nahi, igeuzeni te. Mimi naitilia wasiwasi sana. Ifanye te ya duara iunganishe kwenye hilo lililonyanyuka. Au bisighati annahi, au kwa muundo wa kukataza. Almuqtarini, ulioambatana biqarinati, na dalili tadulu ala alkaraha, kinachoonyesha ukaraha. Mithlu qawlihi ta'ala, kama mfano wa kauli subhanahu waliposema la tasalu an ashiyaa, msiulizie vitu, in tubda lakum, vikidhihirishwa kwenu, tasukum, vitakukereni, basi msende mkauliza. Unakwenda kumuuliza babako, baba, kwani mama yetu kwa mara ya kwanza ulimuona wapi? Akamwambia nilimkuta disco. Akamwambia nilimkuta disco nikamtongoza. Utasema nini? Si utainamisha kichwa chini? Eh? Si tunazungumza katika ubinadamu, hatuzungumzi katika sheria. Huu utu tu. Kuna mambo usende ukayauliza uliza, alafu ukijibiwa yakakukera. Mama, mbona sisi tumetoka weusi? Ala, ametoka weusi. Bibi yenu alizini. Haya. Unasemaje? Utasema nini wewe? Kuna mambo kibinadamu tu, usende kuyahoji hoji, kaa kwanza mpaka uambiwe. Achilia mbali tena kwenye sheria huku mnakwenda kuhoji hoji. Alafu mkidhirishiwa ngoma mnakuwa kama Bani Israila. Dhabahu bakara ma hiya ma launuha ma mwisho likaja gombe halipatikani duniani. Suratul Maida. Fa innahu iqtarana bisarifin ila alkaraha, kwani hicho kimeambatana na kitenguzi kwenda katika nini? Katika ukaraha. Wa huwa qawlu subhana, na kauli ya Mwenyezi Mungu iliposema wa in tasalu anha, na ikiwa mtaviulizia vitu hivyo, hina yunazzalu alquranu, pale Qur'ani inapoteremshwa, tubda lakum, vinaweza vikadhihirishwa kwenu. Afallahu anha, kesha vipuuzia Mwenyezi Mungu vitu hivyo, hataki kuvileta kwenu. Mkivioji hoji vikija mtashindwa kuvitekeleza. Wallahu ghafurun halim, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha mwenye huruma. Kwa hivyo ni karaha kuhoji hoji mambo ambayo ya, kama ule mfano wa mganga, wasema mganga akwambia kachinje kuku, usimulize kuku gani, utapata tabu. Kuku gani? Atakwambia jogoo. Rangi gani? Mweupe. Mweupe vipi? Asokuwa na doa. Kamtafute sasa jogoo mweupe asokuwa na doa, utamnunua kwa 200,000. Ukaambiwa kachinje kuku, wewe kachinje kuku uondoke. Ingawa sizungumzii habari za waganga kwamba muende kwa waganga. Wa qauluhu sallallahu alaihi wasallam, na mtume aliposema da ma yaribuka ila ma la yaribuka, acha kinachokutia shaka, fanya kisichokutia nini shaka. Fa innahu sarafa ila alkaraha, kaipeleka kwenye umakruhu. Lianna al-amra nafsahu mushtabihun fihi, kwa sababu jambo lenyewe linatia shaka. Fala yusafu bil illi wal hurma, halielezewi kwa halali wala haramu. Wa hukmu makruhi, na hukumu makruh anna fa'ilahu la yastahiqu al-iqaba, atakayelifanya hastahili kuadhibiwa. Waqad yastahiqu al-lawma wal itaba, na anaweza kastahili kulaumiwa na kupondwa kwa nini kalifanya.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.